Ukisoma kile kitabu cha Marko 1:14, maandiko yanasema, basi baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema. Kuna jambo la kipekee katika namna Mungu anavyopanga nyakati. Yesu hakuanza huduma yake ya kuhubiri hadharani wakati Yohana Mbatizaji bado alikuwa yuko huru, bali alisubiri hadi Yohana alipotiwa gerezani. Kwa macho ya kibinadamu, hii inaweza kuonekana kama bahati mbaya au kuchelewa, lakini kwa macho ya kiroho ilikuwa ni sehemu ya mpangilio kamili wa Mungu. Bishop David Oyedepo aliwahi kusema ya kwamba wakati Mungu ni mkamilifu, hatachelewa wala hatatangulia. Mungu hufungua mlango mmoja ili kufungua mwingine. Mungu wetu wa mbinguni anaweza akafunga mlango mmoja na akafungua mlango mwingine, si kwa sababu wa kwanza haukuwa mzuri, la hasha, bali kwa sababu wa pili ni sehemu ya mpango wake wa mwisho. Haya yalikuwa ni maneno ya Joyce Meyer. Sasa kuna vitu kadha ambavyo natamani tuweze kuvielewa katika huu mkanganyiko ambao ya Yesu anaanza huduma yake ya kuhubiri wakati Yohana Mbatizaji akiwa yuko gerezani, au nikisema huduma ya Yohana Mbatizaji ikiwa imetamatika. Kipindi Yohana Mbatizaji ameingia tu gerezani, tunamwona Yesu anachukua jukumu la kuanza kuhubiri habari njema. Kitu cha kwanza, huduma ya Yohana na huduma ya Yesu zilikuwa na majukumu tofauti. Yohana Mbatizaji alitumwa kutengeneza njia. Hii inatuthibitishia kwenye kile kitabu cha Mathayo 3:33. Alikuwa kama mpanda farasi wa mbele katika gwaride, akiandaa watu kumpokea mfalme. Ikiwa Yesu angeanza kuhubiri huku Yohana bado anafanya kazi hiyo, kungekuwa na kuchanganyikiwa kwa watu kuhusu nani ni kiongozi mkuu wa ujumbe wa Mungu. Mungu alihakikisha kijiti cha huduma kinapokezwa bila mgongano. Jambo la pili la kujifunza ilikuwa ni kuepuka mgongano wa mamlaka ya kiroho. Katika kitabu kile cha Yohana 3:30, Yohana alisema wazi, yeye ambaye ni Yesu lazima azidi nami lazima nipungue. Wakati Yohana alipofungwa, ilikuwa ishara kwamba jukumu lake limekamilika na ilikuwa sasa nafasi ya Yesu kuchukua uongozi kamili wa ujumbe wa wokovu. Jambo la tatu la kujifunza ilikuwa ni kuthibitisha kuwa huduma ya Yesu ni ya kipekee. Kama Yohana na Yesu wangehubiri kwa wakati mmoja hadharani, baadhi ya watu wangeona ujumbe wa Yesu kama mwendelezo tu wa Yohana. Lakini kwa kuanza baada ya Yohana, Yesu alionekana kama mwangaza mpya wa wokovu, akihubiri kwa mamlaka ya ajabu sana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 7:29 inathibitisha jambo hili. Lakini jambo la nne kihistoria na kimaandiko ni kutimiza unabii. Unabii wa Isaya 61:1-2 unaeleza huduma ya Masia ikianza katika hali ambapo watu wako gizani na wanahitaji tumaini jipya. Kifungo cha Yohana kiliongeza kiu ya kiroho kwa watu na Yesu akaingia kama jibu la kiu hiyo. Namba tano, funzo la mwisho kabisa ilikuwa ni funzo la kiimani kwetu. Kuna nyakati Mungu hata ruhusu tuanze jambo fulani hadi wale waliotangulia wamemaliza majukumu yao. Si kila kuchelewa ni kupoteza muda. Mara nyingi ni maandalizi ya uongozi wa kipekee usiokuwa na kivuli cha mwingine. Mpangilio wa Mungu hauna haraka, lakini hauchelewi. Yalikuwa ni maneno ya mchungaji Billy Graham. Naomba nihitimishe kwa kusema ya kwamba Yesu kuanza kuhubiri baada ya Yohana kufungwa Si bahati mbaya, ni ushuhuda kuwa Mungu anapanga nyakati kwa usahihi ili kila hatua ya mpango wake iwe na umakini unaostahili. Hata unapohisi umechelewa kuanza, kumbuka unaweza kuwa unasubiri Yohana wako akamilishe kazi yake ili uanze safari yako bila vizuizi. Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Aloyce J. Aloyce, mchungaji kiongozi kanisa la Disciples Community Church DCC hapa jijini Mwanza Kisesa. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.